40 ni kwamba taasisi ya utafiti wa mimea na mifugo KALRO tawi la Alupe imeanzisha mpango wa kuwahusisha vijana na watu wanaoishi na changamoto za kimaumbile katika kilimo cha maharagwe ya soya. Juhudi hizi zinalenga kuwawezesha wanaoishi na ulemavu kupata ajira kupitia kilimo hicho. Mwandishi wetu Jane Cherotich anatuarifu zaidi.
Mkutano huu baina ya maafisa wa KALRO, washikadau, vijana na wakulima wanaoishi na changamoto za ulemavu unanuia kutafuta suluhu kwa changamoto zinazowakumba wakulima hawa. Changamoto yao kuu ikiwa ni ukosefu wa maji, vyombo vya kunyunyizia dawa mmea huo na mavazi rasmi ya kufanya shughuli hiyo.
Hata kama wewe unanikodolea macho, sioni.
Jacqueline Namutosi ni kijana asiyeweza kuzungumza na mwenzake Evelyn Baraza asiye na uwezo wa kuona. Walifaidika na mpango huo unaoendelezwa na shirika la Youth in Sustainable Aquaculture.
Vijana wamepata nguvu kwa sababu walikuwa wametengwa kama vijana walemavu, walikuwa wanasononeka tu kwa milango, hawana mbele, kwa sababu hata akienda kuomba mtu makatala, mtu anasema saa ngapi nilete mtu mlemavu kujikokota kwa shamba yangu. Lakini saa hii wakiona vile tuko na bidii, tunapanda soya yetu na soya inanawiri, na tunajua kupitia ndani ya hii soya tutaendesha magari.
Mpango huo wa miaka 5 unakusudia kuinua kiwango cha maisha na kutoa nafasi za ajira kwa jumla ya watu 150,000 wakiwemo vijana, walemavu na wakimbizi wa ndani kwa ndani katika kaunti tano za Kisumu, Homa Bay, Busia, Kakamega, Siaya na Kilifi.
Nashukuru sana watu wa ISA pamoja na KALRO juu wanatusupport kukuja kutembea na kutuambia vile tunafaa tufanye. Unajua, tunapofanya hivyo tunajipa moyo, tunaonekana pia sisi ni watu kwa wengine.
Sisi tunashukuru sana kwa najua tukivuna hii soya tutaweza kujiendelesha kwa maisha.
Ukosefu wa mbinu mwafaka za usafiri kwa makundi haya ya walemavu kutoka nyumbani hadi shambani Alupe umetajwa kama changamoto kuu.
Changamoto ile yenye tunapitia kwa upande wa transport, langu ni kutoa tu maono kama tungeweza pata minibus yenye inatuleta kwa shamba asubuhi, isanye watu ilete kwa shamba, alafu irudi kwa barabara kufanya kazi ingine ya kutafutia kikundi, tukiweka kwa account. Ikituleta kwa shamba tujipanga, at least hiyo 100 tunatumia 200, tutumie 100 kurudi nyumbani.
Mwanasayansi kutoka kituo cha utafiti cha KALRO Alupe, Linet Nabangi, amesema kuwa mpango huo utapunguza njaa, kwani aina hiyo ya maharagwe ya soya inastahimili kiangazi na kukomaa haraka huku manufaa yake yakiwa mengi.
Hii ni shamba ambayo tulipa walemavu wafanyie kazi yao ili tuweze kuendelea mbele na kufukuza njaa. Hii ni aina ya soya bean ambayo inaitwa SB19. Ni aina ya soya bean ambayo wanasayansi wa KALRO wamebuni, ambayo ni soya ambayo haina magonjwa.
Magunia kati ya 8 na 10 yanatarajiwa kuvunwa katika ekari moja. Wakulima hawa wanaoishi na changamoto za ulemavu wakipanda maharagwe hayo katika ekari 15 za shamba waliopewa na taasisi ya KALRO.
Hii soya ya SB19 hukomaa kwa miezi karibu 4 hivi, lakini inalingana na pahali penye umepanda.
Mradi huu wa soya ambao uko katika ekari 15 za shamba unalenga kuyafaidi makundi ya wale wanaoishi na changamoto za maumbile, makundi ambayo yamesahaulika kwa muda. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Haya, tupate mapumziko kabla ya kurejea na taarifa zilizosalia.